Tumekuja kwenu kuomba kura kwa sababu kubwa moja: uwezo wa kuifanya kazi tunayoiomba CCM tunao. Sababu ya pili, tunayo ilani tunayofanyia kazi. Tunaendelea kutekeleza ilani ambayo ninyi wenyewe mwaka 2020 mlikubali ilani ya Chama cha Mapinduzi iwe dira ya maendeleo ya nchi yetu. Sababu ya tatu, kiongozi wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya maajabu kwenye nchi yetu kwenye maendeleo. Geita ilivyokuwa miaka kadhaa iliyopita haikuwa hivi. Ninyi mnakumbuka, wale mliokuwepo hapa, kama kuna watu wazima kama mimi mtakumbuka. Geita ukitaka kwenda mjini lazima uende na mashati mawili, shati la kuvaa wakati wa safari na shati la kuvaa wakati unaenda sokoni, kwa sababu lile la wakati wa safari litakuwa limekuwa nantoha, limekuwa jekundu, limechafuka kwa sababu ya mavumbi yaliyokuwepo. Watu wa Geita walikuwa na mgodi unaitwa GGM. Kwa miaka mingi manufaa yao yalikuwa kidogo. Watu wa Geita walibaki kuwa watazamaji. Utajiri unatoka hapa hawawezi kuona, hawana maji. Hata biashara zilizokuwa zinafanyika kwenye mgodi zilikuwa zinafanywa na makampuni kutoka nje ya nchi. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ikasema hapana, watu wa Geita lazima wanufaika wa kwanza kwenye mgodi wa GGM. Shughuli zinafanyika. Leo Geita imebadilika, barabara za lami mnaziona, miradi ya maji inajengwa, na Mheshimiwa Kanyasu amezungumza, iko haja ya kujenga stendi ya kisasa inayofanana na Geita kama makao makuu ya mkoa. Nilikuwa nawaambia wana CCM kwamba Geita hapa ndiyo moyo wa mkoa wetu. Ni lazima pabadilike, ni lazima papendeze. Na mimi nimesimama hapa katika siku hii tunapokuja kuwaombeni kura, kuambia kuwa tumejipanga chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuibadilisha Geita kuwa Geita ya kisasa, Geita ya watu wajanja, Geita inayojua maendeleo, Geita ya kusema kidogo na kutenda zaidi, badala ya Geita ya maneno na badala ya Geita ya kuambiwa kunja ngumi na kunja ngumi. Sasa mwaka huu uchaguzi tulio nao, watu wa Geita mjue tutashindana sisi Chama cha Mapinduzi, tutashindana na vyama vingine. Nataka niwaombe watu wa Geita, CCM tumejipanga kushinda, tena kushinda kwa halali. Uhalali huo ujulikane duniani na mbinguni, ya kwamba kura zilipigwa zikahesabika na CCM ikashinda. Hasingependa mtu yoyote, watu wa Geita, eti tupate ushindi wa kubebwa. Kwanza wa kutubeba hayupo, tutajibeba wenyewe. Tunataka ninyi wana CCM wa Geita na wananchi wa Geita, kwa maendeleo mnayoyakumbuka, tupate ushindi wa heshima kwenye wilaya yetu, tupate ushindi wa heshima kwenye mkoa wetu. Leo Geita tunayoizungumza, maendeleo yako kila kona. Tunataka mtuletee viongozi watakaoungana na madiwani wetu, madiwani watakaoungana na mbunge wenu, mbunge atakayepeleka shida kwa Mheshimiwa Rais, matatizo ya watu wa Geita yaondoke. Msituletee kiongozi ambaye hajui hata anachotaka kufanya. Nimeambiwa hapa eti kuna wengine wameamua kujitoa. Hata kama wamejitoa watapigwa, au watabaki ndani watapigwa, kwa sababu fomu walijaza wenyewe. Na nawaomba msijitoe, bakini, twende hadi mwisho. Huu mziki wa mwaka huu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunataka kuleta heshima kwenye nchi yetu, kwamba hii nchi ni ya kidemokrasia. Hatutaki vyama vya upinzani vibinywe, wala hatutaki mtu yeyote anyanyaswe. Tunataka kila mmoja aende akafanye kazi. Na ushindi, ndugu zangu, ni watu wa Geita ni kujipanga. Ngoja niwaambie mipango ilivyo, hata wenzetu mpime mipango tulionayo kwenye mkoa wetu wa Geita. Ukiangalia kwenye maeneo yote walioweka wagombea, Wao wameweka wagombea mijini, hawana shida na kura za watu wa vijijini. Ndio maana ukiangalia hapa Geita mjini tunayo mitaa 62, wameweka wagombea kote 80%. Na nawaomba wagombea wote wa vyama vyote msitoe majina yenu, bakini kwenye karatasi. Ukienda kwenye vijiji, mnavyo vijiji vingi wameweka wagombea vijijini 29% peke yake, kwa sababu hawana shida na vijiji. Ukienda kwenye vitongoji Wameweka wagombea 15% peke yake kwa sababu hawana shida na vitongoji. Wanaelea juu, wako mjini makao makuu ya wilaya, wako mjini makao makuu ya mkoa, wako kwenye majiji. Tena ukiwakuta wamenuna, wanasema eti wanataka kushinda uchaguzi. Ukiangalia mipango ya kushinda huioni, na kwa namna yoyote ile basi unasema basi pengine wamejiandaa kulalamika. Wacheni walalamike tarehe 27, kwa sababu CCM imejipanga kushinda. Niwaombe watu wa Geita, wakija wa vyama vingine wasikilizeni. Wakija hapa wala msiwazomee. Najua watakuja hapa, wengine wamekunja mashati ya mikono yao, wengine watawahubiria habari ya kukunja ngumi. Ukitaka kukunja ngumi, kunja pamoja nao, lakini tarehe 27 kura yako peleka CCM. Tunataka tulete maendeleo. Na hata ukitaka kujiuliza, ukimchagua wa chama kingine akafanye nini? Hana diwani, hana mbunge, hana rais, hana ilani, anaenda kufanya nini? Ni kwenda kushangaa. Labda mnataka kuchagua mtu wa cheo cha kujitambulishia, kukiwa na msiba aseme mwenyekiti nane nalihona raha. Tunataka mwenyekiti wa kufanya kazi. Vyama hivi kwetu ni vyama rafiki, na rais wetu anahubiri ara 4 za maridhiano kwenye nchi yetu. Tunataka tuambie wananchi wa Geita, tuambie na mataifa mengine duniani, Tanzania ni taifa la kidemokrasia, tunaheshimiana. Tumekuwa hivi tulivyo si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya misingi iliyowekwa na waasisi wa taifa letu. Tunapendana bila kujali ulikotoka, tunapendana bila kujali chama ulichomo. Ukiwa Msumbwa sawa, ukiwa Msukuma sawa, ukiwa Mkristo sawa, ukiwa Muislamu sawa, hata asiye na dini anayeabudu chini ya mti na yeye sawa, anaheshimika kama Mtanzania kwenye nchi yake. Hatubaguani, na sisi wana Geita hatutawabagua vyama vingine, tutawaheshimu hivyo walivyo. Lakini jambo moja hatuna huruma nalo ni kura yetu. Kura yetu inaenda CCM. Uchaguzi wa mwaka huu tunataka tupeleke salamu kwamba Geita na Tanzania CCM wameamua kubeba vyote, hatuachi hata kamoja, tunabeba vyote. Tukienda kwenye vitongoji tunabeba vyote, tukienda kwenye mitaa tunabeba, tukienda kwenye vijiji tunakwenda, kila mahali tunabeba vyote. Hatubebi mali ya mtu, tunabeba kura zote na mitaa yote, kwa sababu wananchi wameona miradi ya maendeleo na maendeleo yaliyoletwa na rais wetu. Labda niwakumbushe watu wa Geita. Geita mnakumbuka tumetoka wapi? Zamani wakati sisi tukiwa wadogo, kutoka hapa kwenda Mwanza ilikuwa ni safari ya siku nzima. Zamani ukitaka kutoka hapa kwenda Katoro hapo ng'ambo ni masaa. Tena ndani ya lile basi kuna bunduki mbili, polisi mmoja yuko nyuma na dereva, polisi mwingine yuko nyuma, wanalinda usalama wa watu. Tumetoka huko. Zamani wachimbaji wa madini waliitwa wachimbaji haramu, wakivamia mahali haki yao ilikuwa mabomu, wanaondolewa, anakuja mtu mwingine kwa ajili ya kuchimba. Mambo hayo tumetoka. Zamani wakulima wetu walikuwa hawana uhakika na masoko yao, pembejeo zilikuwa haziletwi. Mwaka huu nataka niwaambie, chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imefanya kazi kubwa, imemuinua mkulima wa Tanzania. Leo nchi yetu katika nchi zote zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, nchi yenye utoshelevu wa chakula inapigiwa mfano duniani ni Tanzania. Tulikuwa tuna shida ya umeme, ninyi mnakumbuka. Tumeweka uwekezaji mkubwa wa kuwapatia umeme wa Tanzania. Mama Samia anasema watu wanataka umeme, hawataki maneno. Tumejenga mradi mkubwa Julius Nyerere, umekamilika, tunapata umeme na tena tunao wa ziada. Hivi ninavyozungumza hapa, tunaanza kuwauzia umeme watu wa Zambia. Juzi tulikuwa na mkutano na watu wa Burundi na majirani zetu ukanda huu, nao wanataka kununua upande wetu. Haya yote yametokea kwa sababu serikali inajali maendeleo ya watu wetu. Mnakumbuka miradi yote ya umeme ilikuwa kusini mwa Tanzania. Tumeanzisha miradi mingine ya umeme kwa ajili ya kutoa Rusumo na Kakono, na ndio maana mnaona leo umeme ukikatika unaotoka Kusumo, tunaanzisha umeme kutokea Rusumo kwa ajili ya kuwapatia umeme watu wa Tanzania. GGM mnakumbuka miaka yote Walikuwa wanatumia mafuta mazito kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye mitambo yao. Tumewapelekea umeme wa TANESCO ili faida iweze kupatikana na manufaa yaweze kupatikana. Tulikuwa hatuna treni ya maana ya kusafirisha abiria. Imejengwa treni ya maana ya umeme ya kuwasafirisha watu. Imefika Dodoma, inakuja Tabora, inakwenda Mwanza, inakwenda Kigoma, ikitoka Kigoma inavuka inaenda Burundi. Msongati nao wanapata treni ya umeme. Nani kama CCM? Ukizungumza barabara ndo usiseme kila kona nchi na timka vumbi. Busisi tulikuwa tunapita pale, lazima ujipange kusubiri kivuko. Serikali ikasema hapana, tutatandika daraja. Leo tunaanza kutengeneza muujiza wa kupita juu ya maji kama Yesu, kwa sababu daraja linajengwa. Nataka niwaambie maendeleo yapo, yanafanyika. Kazi yetu tuliyo nayo wana Geita ni kuchukua vyote basi. Na tutakapochukua vyote, acheni walie, walalamike, waambieni wala msiwajibu kwa neno lolote. Waambieni tulijipanga kushinda, tumeshinda, hakuna ajabu. Kazi yangu imekuja hapa kuwaomba mwachague viongozi hawa. Hawa mnawachagua leo wanaenda kuanza kazi mara moja. Hamwachagui wakajipange kusubiri watakapopata ilani baadaye, kwa sababu ilani wanayo, madiwani wanao, mbunge wanaye, rais wanaye, na sisi mawaziri tupo kwa ajili ya kuwasapoti. Tunachotaka ni kuwaletea maendeleo watu wa Geita. Sasa nataka nione mikono ya watu wa Geita. Wale wanaosema tunabeba vyote, nione mikono yenu. Na wale wakina baba mlio kwenye tuta, asanteni kwa kunyosha mikono. Mungu awabariki sana. Ninamuona mmoja tu hajanyosha, nina uhakika hajamaliza mahali ukweni, ndio maana hajanyosha. Lakini wale wote walio tayari, nataka nione wangapi mnasema. Wale mliokaa, tunataka tupeane kiapo. Simameni, mlio kwenye viti simameni. Nataka tuone mikono yetu wote. Nikisema mitaa tunabeba, mnasema vyote, si ndio jamani? Haya, mikono yote haya, tunakwenda kushoto kulia, kushoto kulia, Geita yote, Geita, mitaa, vitongoji, vijiji, tunabeba Geita, Tanzania, Geita oye! Ninawashukuru sana. Naomba nirudie la mwisho. Tarehe 27 tujitokeze wote, twende tukapige kura ili tuchague viongozi wetu. Ndugu zangu, ninajua kuna mvua, lakini mnikubalie, Msukuma asipoongea sitalala usingizi. Mheshimiwa Msukuma, karibu wasalimie wananchi dakika moja.